Sasa DJ Sama TZ huyu hapo amekupa hitaji la moyo wako, kwa sababu tushagundua pia kumbe kuna masnitch ambao sio wanetu na kuna masnitch ambao ni wana.
Si ndio?
Sijui unaelewa hiyo?
Snitch anaweza kuwa mwana?
Huyo snitch sio mwana, manake kuna mwana ambaye ni snitch pia anakuaga.
Eh?
Hiyo
Hii ndo mpya.
Nakupa hiyo.
atatujibia Motra the future.
Lazima uwe na masnitch wana na snitch ambaye sio mwanao.
Mtu anaweza kuwa Ah?
Mara nyingi
Hebu kwanza tumsikie kwanza moto.
Mara nyingi snitch anakuwaga ni mwana, yani mtu ambaye anakujua kiundani ndo anaweza kwako snitch. Mtu ambaye hakujui hawezi kukusnitch kwa sababu anakuwa hakujui.
Kwa snitch anaweza kuwa mwana.
Umeelewa sasa?
Yeah.
Kwa hiyo siku unayokuja kumjua ndo anakuwa sio mwanao sasa.
kwani kusnitch ni nini? Kwani kusnitch inakuwaje?
Yeah.
Yaani mtu akikusnitch anakuwa amekufanyia kitu gani?
Inakuwa ni mtu ambaye yeye anakuwa sometimes kuna wale watu ambao ni washikaji zetu tunakuwa nao, wanaona tukigrow, tukipambania ndoto zetu, tunahisi tuko nao kwenye kupambania ndoto zetu, lakini unakuta yeye anakuonea labda wivu. Kwa hiyo akitoka nje anaweza akawa anajidai kama anakujua sana kwamba wewe jamaa, hamna kitu yoyote ile, unaona ile pale ile gari ile yenye kapewa na sijui na mchizi gani yule analelewa sijui, yani hao ndio kwa ndo masnitch.
Ai. Sasa swali langu linakuja
Sasa jamaa, sasa kama anaongea ukweli je?
Sasa ukweli, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mafanikio mzee yako kwenye unachokiona na usichokiona. Mafanikio ni ile hali ya kwamba mtu anapambania jambo lake, lakini katika kupita kufika kwenye ile level ya kwamba nimefika, kuna njia nyingi anapita katikati. Inawezekana kweli alipushiwa na mtu fulani, kila mtu alipushiwa na mtu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kwenda kutangaza kwamba alipushiwa na mtu fulani ni kumvunja yule mtu moyo au kuvunja nguvu kwamba yule jamaa sio nguvu zake, kuna mtu fulani alimfikisha sehemu.
Sasa huyo si anaweza kuwa mbea.
Lakini kiuhalisia,
Kani tofauti ya mbea na snitch ni nini?
hakunaga mtu aliyefika sehemu mwenyewe. Kila mtu anafikishwa sehemu na mtu, inategemea wao watu tunawaona au hatuwaoni.
For real.
Si ndio?
Yeah.
Kwa tofauti ya snitch na mbea ni nini?
Sema all in all
Mimi nafikiri snitch anaweza kuwa mbea, na mbea anaweza kuwa, vyote ni kitu kimoja.
Kwa snitch ndo jambazi kuu.
Ndo huyo huyo.
ila kifupi
Vipi kwa yule mbea ambaye unaambiwa mbea anasema ukweli japokuwa hajaruhusiwa kuzungumza?
Sasa kuna ukweli unausema kwa sababu ya nini? Kuna ule ukweli wa kusema kwa sababu ya kupata sifa ili watu wakujue, lakini kuna ule ukweli unaenda kusema labda mtu fulani kaua, anajaribu kuficha, au aliiba anajaribu kuficha, afu unaenda kusema kuongea ili labda watu wapate msaada labda. Lakini huo umbea unausema kwa sababu ya nini? Ndio tunasema sasa wewe ni snitch au wewe ni mbea.
Naua sana.
Umenielewa?
Yeah.
Yule ambaye anaenda kuongea kwa sababu kuna kitu kili happen, watu wanatafuta source ni nini, alafu hawajajua, afu jamaa kaenda kuongea anaitwa shahidi. Lakini huyo ambaye anaenda kuongea ili kupata sifa anaitwa snitch.
Kwa mimi hapa nikiwa na kidemu changu tumepoa somewhere, alafu kuna mwana akaniona nikiwa na hicho kidemu, akaenda kumwambia Febi, anakuwa ameni snitch.
Huo ni usnitch. Ni usnitch. Yeah, huo ni snitch.
Sio mbea.
Yeah, ni snitch.
Sasa
Ndio vyote.
Kwa snitch ni yule analeta yale mambo ambayo anajua yatazua
sisi
mazito.
taharuki.
Sasa hapo umeongea Kiingereza na Kiswahili.
yani kwamba snitch na mbea au tunarudi kule kule.
Yes, sasa kitu kile kile. Snitch na mbea, snitch Kiswahili.
Snitch sio mbea. Snitch mimi nafikiri mbea na snitch ni vyeo viwili tofauti.
Kaka.
Hem, tofautisha
Umeongea Kiingereza na Kiswahili.
Ngoja sasa nikwambie.
ngoja tofautisha.
Snitch ni yule ambaye anapeleka jambo sehemu ambayo anajua litaleta taharuki.
Hata mbea ndo huyo huyo.
Mbea anachokifanya ni kuchukua taarifa kupeleka sehemu, haijalishi iwe mbaya au nzuri.
Wote tuna kwa Kiswahili, wote kwa Kiswahili tunasema mafrija ya gandishi.
Snitch yeye anapeleka taarifa mbovu tu.
Kwa hiyo wote ni masnitch, ni wambea. Ni Kiingereza na Kiswahili.
Sasa washikaji zangu sisi kama Planet Bongo hatutaki kuwa masnitch kwa sababu tunakumbusha kwamba tuna ligi tajiri na kijanja ya EA Radio Fantasy League, na siku ya jana nilidondoka pande za TTG Korogwe pale, au sio TTG Lounge pale, washikaji zetu walikuwepo wa kutosha.
Yeah.
Ibra Kasuga alikuwepo pale, lakini pia Wakanda alikuwepo pale. Washikaji wakabashiri game ya Liverpool pamoja na Man City, wakajichukulia maokoto yao ya kutosha, lakini pia waliondoka na jezi ambazo ni original kabisa. Ndio jana nikajua kwamba hivi kumbe kuna jezi za wachezaji na zile jezi ambazo pia wanavaa mashabiki, utofauti wake.
Mashabiki.
Sikuwa najua before.
Ah, ndio umejua jana.
So nilipodondoka pale kupitia ligi tajiri na kijanja EA Radio Fantasy League nikajua pia mchongo uko vile.
All right.
So endelea kupanga vikosi vyako, lakini pia washikaji wanaondoka na maokoto ya kutosha pale. Kama wewe ni mjanja utakuwa unahusika na EA Radio Fantasy League.
Yes, sasa tuko maskani za Tegeta, tuna enjoy kwa kile ambacho kinafanyika, na hivi ndivyo ambavyo utaratibu huu tunauanza leo. Tuna log out maskani ya kwanza hii saa 10 kamili gado tunajichimbisha. On to the next one itakuwa pande za Kinondoni. Bila shaka washikaji wa Kinondoni mpo tayari, kwa sababu pia BOB tutakuwa nao pale washikaji zangu. So location ni moja, siku ya Ijumaa tutakuwa pande za BOB Micharazo. So wanangu wa Kinondoni tukutane hapo, tutakuwa na kina Nyando Toes, maskani ya pili ya Planet Bongo.
Itakuwa pande za Kinondoni, lakini sasa hivi maskani ya kwanza Tegetani tuko na mkubwa Motra the Future, babako.
Yeah.
Sasa babako biti unaisikia, tuko maskani atupige story.
Siku hizi wananiitaga kifaru.
Bonga mbaya baba, bonga mbaya,
Yeah.
Yeah.
ponda thing, party master,
Aha.
Hey.
mchezeshe kaka, tufanye tuko maskani, tuko maskani.
Kidogo hiyo beat hiyo ikiki kidogo.
Yes sir.
Yeah.
That's Motra the Future, ladies and gentlemen.
Hii beat inanikumbusha mbali kidogo.
Maskani 10.
Enzi ya Grandmaster. Big shout out kwa John B.
Let's get it.
J. Oh yeah.
Babako.
Babako.
Ha!
Ponde. Ding. Yeah.
Ra!
Kuliko niongelee marapa bongo, bora niongelee malapa uongo. Maana wana sound kaule poti anetaka hongo. Hawaoni mbele chongo, utadhani hawana ubongo, sijui wana mimba, maana wana sound kawa wanataka udongo. Vimustachi kidogo najiona Osama full.
Ma.
Wengi hamna hela na mnaona sana tu.
Hey.
Naimba mapenzi kila siku kumbe drama tu.
Ndio maana juzi kawaambia mtaachana tu.
Maana juzi nikawaambia mtaachana tu. Kuhusu mapenzi nilimwambia sinta comment, akanambia ili mdumu natakiwa mwe na content.
Kwe.
Yani lazima uchangamke kwa mwenzio ili asipokuwa akumisi. Si unajua raha ya mapenzi moment. Kipindi tuko sua tuliokoa mtaa, sasa tukiwaza shisha tunaokoa mkaa. Ujue tulipata shida tukaondoa mzaa, matunda yamezaa. Wale mademu walikuwa wanitaki, leo wananiita mimi toto, wananipeti peti eti twende lini koko, tukale miogo, sijui wananiona mimi ni loko.
Leo wananiita mtoto. We.
Waambie siuzi sura kwanza, sipendagi mitoko. Sikia Nyesi mlinambia miso size yenu, nyenda usaime chakaa hamfai menyu, mmekuwa madunga yembe hamkai kwenu.
Yes sir. Yes sir.
Jana mlembale uzendo mlete kaini mbali yembo, hawa makuwa naimba mataputapu, alafu hawana kumi hata kwa bakubaku, wagea malapulapu wanapotea chapu chapu, wakiniona wanabonyea kama wanacheza shaku. Rapoelisha rafesisi model kwa shida, si ndo tulikuwa kings kabla kings ya Alikiba.
Ndio. King Alikiba.
Tatizo leaders kija michongo wanajiiba, litumia unafiki na ulafi pengo kuliziba.
Hey. Toka hapa.
Amabisti anakataa sorogani, usikima rapa wanalia kama nimeshika korodani.
Yes. Ra.
Ona wembisho tadhani ni mkongomani, asiogopi na waua toka mini solo ami.
Yep.
Na jamini amnitingishi hata kope, mnajiita wakali na mnakaa kwa nyumba za matope.
Toka.
Mnashindia chips ya mjuku na matoke, mnasingizia kwamba hampati mistari mpaka dope. Leo niko intersource ya inter bila source, of course muulize kapo vile ni shafos.
Wewe.
Kuingia mjini sio mchezo mpaka kuitwa boss. Wengine wanatoaga jicho kija kimapozi.
Mama.
Jua mziki mimi umefanya nikadhuru mbali, umefanya manzi yangu asinione dume suruali.
Si ndio?
Sahina mbadilisha mama mboga za ugali, mpaka waloni hate now wanakubali. Aliyesema ukiona misha zeni nenda wewe, ye mwenyewe ni kibenten tu anangoja aletewe. Ye kazi yake ni kupaka munde nde tu kwa mkewe, na bado kila kazi ni mbovu lazima agongewe.
Yes sir.
Nye mnacheza si dreams tunacheza, nacheza na viungo vya madem zenu kama testa. Boshen komesha Arapido nina Lexa, hebu piga saluti kwanza kisha sema yes sir.
Yes sir.
Watoto wa Mungu huwaga tunaamini, hatusumbukia kesho sijui tutakula nini.
Ndio.
Ni uhakika maishani baba anatuthamini, nikitisha chochote kinakuja inaamini. Waswahili toka wanapika majungwa ya jakuiva, na huku mtani tuna njaa mpaka tunapata fiva na ushangaa. Mi wawapika kile ninachodeliver, Arusha mabegani kwangu, mji wangu ni Geneva.
Oya.
Najisikia furaha kuwa hapa then kama anavyojisikia ustadhi kuwa Maka N. Hatujai kufeki hata siku moja tukapata fame, na sahihi hatu rep rep tunabaka game.
Tuna baka baka game. Game inabakwa of course.
And I'm back again.
Hii ni maskani 10.
Babako Ponde.
Anaitwa Motra the Future, ladies and gentlemen, inapigwa live maskani 10 kutoka Tegeta. Wewe
Hey.
J.
unaisikiza kiwa wapi? Wenzako tuna enjoy kwa kile ambacho kinafanyika, na nikwambie kiingilio ni bei nafuu. 0% ya maisha yako inabidi uyadedicate kwenye mihangaiko. 100% zote zidedicate kwenye raha. Raha unazipata wapi kama sio kupitia East Africa Radio All Rated Station, number 1 radio station in Africa and
Yeah.
Yes.
of course duniani.
Yeah.
Au kuna anayebisha?
Hapana.
Asante babako.
Nobody.
Tupo kwa Mkanada hapa washikaji zangu, so ambia washikaji zako wanaweza kujisogeza kipande hiki kama alivyosema Rich Msafi, hamna kiingilio kusema kweli, we have Motra the Future. Mimi naendelea zangu kutema mate tu sasa hivi.
Yeah, ni kutema mate.
Unatema mate kwa sababu gani?
Natema mate.
Kantemesha Motra.
Mimba ni nyingi sana.
Motra kantemesha mate.
Ah, Motra ndo umemtemesha huyu?
Yeah, mate mengi sana.
Kantemesha mate.
Ah, bwana tuheshimiane.
Yeah man. Yeah, inabidi tuteme mate kaka. Unajua?
Unamtemeshaje huyu mtoto?
Kantemesha mate tena yeye machino.
Inaonekana ni kama Motra alipania muda mrefu sana, kwa sababu hata ukisikiliza hapa kwenye lines tumesikia pia wanawatemesha mate bado.
Yeah.
Of course, yeah.
Inakuwaje hiyo?
E bana, Mungu ni mwema sana. E bana, kutema mate ni swala la kufuta kauli. Yaani unamwambia mtu unaongea kuhusu kwamba mimi siwezi kufanikiwa, futa kauli kwa sababu huu ndio muda ambao naenda kufanikiwa. Yaani tema mate kwa sababu utakuja kuaibika. Si ajabu unawezekana wewe ndio ukawa mtu wa kwanza kunipigia simu kuomba msaada, kwa sababu naweza Naenda kuwa namba 1, si unajua? Yeah, that's the meaning.
Temeni mate wanangu.
We mtoto wa Mungu, umekuwa ukisema sana mi mtoto wa Mungu sijui ni nini.
Yeah. Yeah.
Kuna mtoto wa Mungu ana albamu yake kabisa. Umechelewa vipi kaka? Wamekuzidi vipi watu hao? Mbona wafanya biashara mnachelewa vitu hivi, watu wanapigia hela kwenye album?
Sijaelewa unamaanisha nini. Kuna mtoto wa Mungu album, afu kuna mtoto wa Mungu mtoto wa Mungu.
Hata wewe unaweza kuwa mtoto wa Mungu na ukawa na album.
Sisi wote ni watoto wa Mungu. Issue ni kwamba yeye kurepresent kwamba ni mtoto wa Mungu ni geng lile genge lile lile la watoto wa Mungu, wameamua tu kutoka na kumuongelea mzee wao kwamba anaendelea kutenda mema kwenye maisha yao. Kwa hiyo jambo jema.
Watu wachuga bwana.
Yeah man.
Endelea kutenda.
Kitu chako pekee ambacho unaweza kuambia washikaji zangu hapa, tukiwaambia neno maskani 10, wewe tulivyokuambia tu kwamba kuna maskani 10, inabidi twende mjini kwa sababu tuna kibajaji chetu together, tunawakilisha city zinajitosheleza.
Yeah.
Wewe ukisikia maskani 10, akili yako inawaza kitu gani kwa haraka haraka?
Mimi nafikiri itakuwa ni vijiwe 10 ambavyo watu watakuwa wakipata knowledge, wakienjoy, wakifurahia mziki mzuri kutoka kwenye PB, you know.
Ndio. What a pressure, kwa sababu wewe hapo ni unakuwa msanii wa kwanza kuibuka kwenye maskani ya kwanza. Tuna sign out leo.
Mi huwaga nakuaga wa kwanza, usisahau hilo.
Si mtoto wa Mungu.
Always.
Kwanza inabidi mniconsider kama mfanyakazi wa hii sehemu kwa sababu mimi mara nyingi nakuaga wa kwanza.
Ala, kwenye dakika 10 za
Dakika 10 za
Au fahamu?
maangamizi wewe ulikuwa wa pili. Wa kwanza Godzilla, afu wa
maangamizi pia. Godzilla.
Tena mimi ukiangalia ndo mtu ambaye hata freestyle zangu zilikuwa haina hata video.
pili wewe.
Yaani ilikuwa ni picha tu yani.
Ile dakika 10 za maangamizi ya kurekodiwa.
Yaani kwa sababu ilikuwa watu wako katika majaribio, alafu mimi nikatimba pale.
Kipindi hiko wewe shabiki wa timu gani?
Yeah man. Ha?
Wewe shabiki wa timu gani?
Mi timu yangu, ase timu yangu utaijua.
Simba, Yanga?
Yaani hautaijua timu yangu.
Hauna timu?
Bwana.
Nijua ulikuwa Simba kwa sababu siku hiyo alikuwa anatakiwa kurekodi Kindoki.
Labaki team team. Labaki team team kaka.
Hakuwepo. Kitim ndo timu gani?
Yeah, okay. Mimi sio mshabiki sana wa mpira, lakini ni mtu ambaye nafuatilia sana watu ambao wanafuatilia mpira. Na nafurahia sana watu wakiwa wanafurahia mpira kwa sababu ni moja kati ya michezo ambayo inasababisha watu wanaishi, inasababisha watu wanafurahi. Naumiaga sana kwa sababu kuna watu pia wanakufa, lakini just a life man.
Si ndio?
Yeah.
Motra, tumezungumzia habari za maskani 10 za Planet Bongo kupitia muziki wa hip hop ambao unaofanya.
Yeah.
Kuna vijana wengi sana ambao wanautazama katika namna ya tofauti.
Yeah.
Unatamani katika hizi maskani 10 ambao leo ndo maskani ya kwanza hapa Tegeta, kitu gani ambacho kijana akisikia ama akiwa nacho kitamfanya ule ujana wake hatojutia?
Mimi nafikiri mnatakiwa mfahamu vijana wengi wa age yetu au wadogo zetu kidogo sasa hivi wanasumbuliwa na kitu kinaitwa afya ya akili kama sikosei, kwa sababu ya wengi wanahisi kama mambo ni magumu, watu wanaona mambo ni magumu katika mapambano. Lakini sio kwamba mambo hayakuwahi kuwa magumu. Ni elimu tu tunazikosa na watu kutupa moyo na kutuelekeza namna gani tunaweza tukaishi ili tusidate. Si unajua, kwa sababu ili tufanikiwe lazima tupitie kwenye moto, sisi ni dhahabu. You know that. Kwa hiyo nategemea watu watapata madini sana kwenye hizo maskani 10 ambazo mnatarajia kwenda, mondo imeanzia hapa, kwa ajili ya kuweza kuwasaidia na kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, isiwe tu ni soga za mtaa.
Alright. Amekuwa msanii wa kwanza ku unlock zile maskani zetu 10. Leo tuko live kutoka hapa Tegeta kwa Mnadani. By the way ni uwanja. Yote anakaribishwa kuja kuangalia kile ambacho yeye kwa Canada, kile ambacho kinafanyika hapa.
Kwa Mkanada hapo, yeah.
Motra, tunakwenda kumaliza mwaka 2024. Kwa upande wako ulikuwa ni mwaka wa aina gani?
Yeah. Ulikuwa ni mwaka wa baraka sana kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana, nimepitia vitu vingi sana, yani nimejifunza vitu vingi vikubwa. Kitu cha kwanza ambacho nimekigundua kwenye hii dunia kwa mwaka 2024 ambacho ndo mwanadamu yote atakuwa akijue kitamsaidia, hofu ndo kitu pekee ambacho tumekuwa tukilishwa kwenye maisha yetu na familia, sijui dini, kila mtu anakuwa anatulisha hofu. Tutoke kwenye hofu ili uweze kufanikiwa. Wanasema kitu pekee ukitaka wanasema ukitaka kufanikiwa, kuna mtu alishawahi kuniambia ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako hakikisha unafuta kila kitu unachokijua, jifunze upya. Kila unachokijua kifute kichwani kwako afu jifunze upya. Cha kwanza, ondoa hofu kwenye maisha yako, utafanikiwa. 2024 imenifundisha hivyo.
It seems like leo tumekuja kuchukua hili somo. Nakumbuka Buda alivyosema pia, ukitaka kuanza upya ama kupata kitu kipya, acha cha zamani, kianze upya.
Yeah.
Motra pia
Planet Bongo maskani 10 ni
Yeah.
anatuambia hatari na
madini pia huko ndani.
Si ndio?
nusu.
Yeah.
Aida so.com.
Kwa mwaka huu wewe sasa ulifuta kitu gani sasa na ukaanza kipi kikawa kipi na kimekuletea matokeo yapi?
Nilifuta kila kitu kwenye maisha yangu, perceptions, mategemeo kwa watu, nilifuta mapenzi nilokuwa nayo kwa watu nikaanza upya, wapenzi nilokuwa nao kwenye maisha yangu nikaanza upya, washikaji nilokuwa nao kwenye maisha yangu nikaanza upya.
Nilifuta vitu vingi sana, lakini yeah man, tunahitaji hiyo kwa sababu tuna uchafu mwingi sana ambao ndio unasababisha tunakuwa hatuzifikii ndoto zetu.
Ni kama uli log out brain nzima. Si ndio?
Yeah man.
Mimi nataka tumeongelea hapo mwaka 2024 kwa haraka haraka. Nataka unisaidie kitu kimoja. Unajua huu mwaka nao umekuwa mrefu sana na umekuwa mfupi kweli kweli.
Yeah man.
Tunga sentensi, shuleni tulikuwa tukisoma hiyo kwenye Kiswahili. Tunga sentensi ukianza na neno wanawake kuhusisha mwaka 2024.
Wanawake Mungu anawaona.
Wamekufanya nini?
Simesema tunge sentensi. Mungu anawaona.
Kwa maana kuna mwendelezo hapo.
Tuishie hapo.
Tuweke dokta.
Iko ni kitenzi kitatanishi.
Bana we'll try.
Lakini pia tunaweza tukasema wanawake Mungu awabariki kwa
Yeah. Amen.
Amina.
namna nyingine. Yeah man.
Amen.
Si ndio?
Yeah man.
Yeah. Sasa tuzungumze kitu kimoja. Unajua kuna picha ambayo huwa inakuja. Wasanii wa hip hop mkiwa mnaandika mashairi yenu unapata ile imagination kamili. Tupate imagination ya the way ambavyo ulikuwa unatumia usafiri kama kibajaji wakati wa aso zako. Pia nafahamu ni moja kati ya usafiri ambao ushawahi kutumia sana, kona kibao za daa hapa. Ukisikia kibajaji, kuna story gani ambazo ulikuwa unazisikia before lakini baadaye ukaja ukagundua kwamba zilikuwa ni story fulani vitu unapigwa, kumbe sio hivi bana, iko hivi?
Sijui stories zinakuwa sometimes inaweza isiwe kweli kwako ikawa kweli kwa mtu mwingine. Kwa mfano kuna sehemu moja nilikuwa nakaaga, ikawa usiku ukifika kuanzia saa 5 bei za zile bajaji zinabadilika kwenda hiyo sehemu nayoenda. Lakini pia kuna watu utakao kutana nao pale kuanzia saa 6 ambao ni madereva wa zile bajaji.
Yeah.
Unatakiwa uhakikishe huyo mtu unamjua, yani kwamba lolote likitokea kesho na kufuata wewe. Kwa sababu ilikuwa kuna namna ukipita kwenye hiyo safari kutokea stendi mpaka hapo tunapoenda mwisho wa bajaji, katikati hapa kuna pori fulani.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukapanda bajaji ya mtu umjui ukafikiri ni dereva wa hapo, alafu ukafika katikati ya safari akapaki bajaji kaka.
Naoma.
Ukaipata shughuli alafu ukawa huna wa kumlaumu. Kwa hiyo niliwahi kusikia hizo story kwenye hiyo sehemu, ila mimi sikuwahi kukutana nazo, labda kwa sababu walikuwa wananijua, I don't know. Lakini pia mimi ni mtu ambaye napendaga sana kumpanda kwenye bajaji ya mtu ambaye namjua.
Yeah.
Yaani mimi usafiri wangu popote wa mtu yoyote. Mimi hata kwenye mahusiano watu niliwahi kudate nao lazima nimjue, namjua, yani mtu nimetoka naye kwenye fikra zangu namjua, yani najua kwamba akizingua nampata wapi.
Kuna wale wengine
Yeah, kwa hiyo hata kwenye bajaji ni muhimu sana, yani mtu ukiwa unapanda, huo unapanda kwamba yani kama hivi umepigiwa simu na mwanangu bwana Msafi, oya kuna jambo letu hivi tutakuwa na kibajaji na kuwa na uhakika.
yeah.
Si unajua zile.
Yeah.
Yeah, big shout out kwa watoto ambao wanapiga hustle za bajaji, wanatisha sana kwa sababu wanaturahisishia maisha kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Bwana, wewe ndo msanii pekee Tanzania ambaye dakika 10 zako za maangamizi hazikuwa recorded. Tuna sauti tu, yani maana kwa maana ya visual.
Yeah man.
Ina feel pain kiasi gani pale ambapo ukipita YouTube pale unakuta ile ya kwako ilikuwa ni audio tu? Kwa upande wako nataka unipe hiyo experience kwa haraka haraka.
Mi kwangu sio pain, kwangu ni historia, kwa sababu nikikuhadisia hata wakati inatokea ina happen, mpaka nafika kwenye ile interview, mpaka naifanya, mpaka napiga habari ile dakika 10 za maangamizi ile naichapa pale, ilikuwa ina historia nyuma. Nakumbuka hata aliyekuwa host wa kile kipindi ile siku alipendezwa na nilichokuwa nakifanya, akashindwa kuelewa makameramani wako wapi, yani akawa kama alipagawa hivi.
Vibe likawa kubwa.
Alafu akaona sasa sikia isiwe mbaya, akachukua simu yake akapiga zile picha ambazo unaziona pale.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni historia, yani sio pain.
Ushindi fulani hivi.
Alikuwa nani? Alikupiga picha nani?
Alikuwa Dula.
Bwana Ambua.
Yeah.
Bwana, shati sana kwake.
Yeah.
Kitu gani ambacho sasa hivi unaweza kumueleza kijana ambaye anatusikiliza sasa hivi? Tunaomba kwamba tunaingia kwenye maskani 10. Ilizoeleka kwamba washikaji zetu wanakuja kuchania studio Mikocheni, jengo letu kubwa sana ile. Sometimes watu wakija wanaogopa, wanatetemeka kwa sababu pale unajua unaingia kwenye HQ moja ina kila kitu rafiki yangu.
Masachiwa kama nani.
Unyamwezi vipi? Si ndio? Amani imetawala.
Yeah.
Tunaenda kwenye maskani zao sasa. Itabidi tupate vijana ambao wanachana wakiwa uwanja wa nyumbani kwao.
Yeah.
Experience gani ambayo unahisi vijana wataipata, lakini pia ni kitu gani ambacho unatamani kuona vijana hawa wanatakiwa wakifanye kwa ajili ya kuja kupata platform kama hiyo?
Mimi nafikiri huu ndo ule muda wa kusema nabii amekubalika nyumbani. Kwa hiyo unapokuwa mtaani kwenu alafu watu wamezunguka, watu wa mtaani kwako ambao wanakuwa wanakuonaga huyu anaimbaga imbaga tu, kujui umekamilika kiasi gani. This is the time ambao unaweza ukasogea kwenye mic hii ukawaonesha watu wako wa mtaani kwamba bana oya, mimi niko kwenye engo hii na hii engo naifanya kwa 100%. Huu ndo muda wao sasa vijana.
Yeah man.
Nyinyi ndo mliniambia mimi sifai eti.
Yeah.
Sasa hivi ndo wamechakaa wafai menu.
Yeah man. Yeah.
Wakina nani walikwambiaga wewe ufai? Walikwambia hujui kuchana au walikuwa ni kina dada?
Watu kibao, that's why unaona tumewatolea tema mate ina mwanangu Chino wana man kwamba walitakuwa wateme mate kwa sababu kipindi kile walikuwa wanaongea mambo mengi sana. Sisi tumepitia kwenye vitu vingi, story nyingi, unakutana na watu kibao wanakukatisha tamaa. Wengi wanakuona kama yani wewe yani na hii sura yako yani mna mahali unaenda. Lakini kumbe kuna mahali naenda na lazima nifike.
Ndio.
Yeah man.
Watu wakisikia kwa haraka haraka Motra the Future kaimba amapiano. Kuna mwanangu mmoja alisema, "Oya, mzima redio. Sasa hivi wasanii wa bongo tu tuseme wote tu waimba piano."
Huyo mwanao sio mwana, huyo ni Mwanahamisi. Sikia, mziki ni mziki. Umesikia man? Mziki ni mziki as long as unaweza kuufanya. Yaani hiyo mambo ya kucategorize ni nchi ndo tunafanyaga hayo mambo, lakini that's why kuna vitu vingi tuko nyuma. Mziki ni mziki. Hii ni era ya mapiano, fanya mapiano, itakuja era ya taarabu, chapa taarabu kama Fid Q amechukua dude lake la rap akachapa taarabu akamweka mtu wa taarabu. Hiyo ndo kitu inatakiwa ifanyike. Mziki watakuwa watu watengeneze miziki. Hizi stories za bla bla bla, sijui nani anafanya nini anafanya nini, hizo ni story tu man.
Sasa Motra, yeah.
Mimi na mshikaji wangu mmoja tukikaa kwenye stories zetu tukiwa tunapata gahawa somewhere, tukakutana na ile tweet ambayo aliwahi kuiandika Mwana FA, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, alisema kwamba siku ambayo nitakuja kuona Fid Q ameimba amapiano ndo siku ambayo nitajua kweli huu muziki umetushinda.
Yeah. Na aliimba.
Kwa mwendelezo wa namna hii, kwa kile ambacho pia nao umekifanya kwenye hiyo hiyo piano, itoshe kusema ya kwamba amapiano imetushinda.
Hapana. Isitoshe kusema, isitoshe. Imetosheka kivipi? Yaani mziki unatakiwa ufanyike. Hamna sehemu nimesema kwamba nimeacha kurap. Ukisikiza ngoma yangu ya mapiano nimechana. Nimechana mule.
Alright.
Nimerap, ukisikiza vizuri, labda kama hujasikiza vizuri, nimechana na ni kwamba na uwezo wa kufanya miziki mingi. Nimewahi kuandikia watu nyimbo za kuimba na zikaondoka. Kwa nini mimi nisifanye kama na uwezo wa kufanya? Sio muda wa kuanza kubishana na mtu. Ujue ukigundua kwenye hii dunia haya maisha uliokuwa nao ndo haya haya, hamna mengine. Unatakiwa ufanye kila kitu unachoweza kufanya, nafsi yako iwe na amani, kwa sababu hakuna muda mwingine wa kuja kuimba hiyo mapiano. Unafikiri nitakuja kwenda kuimba mapiano mbinguni kaka? Hamna huo muda.
Hapana, sawa.
Kwa hiyo muda wangu naweza nikafanya mziki wowote ambao nimeona kwamba kwa muda huu natakiwa nifanye.
Bana, yeah.
Nina ngoma zangu za dance, na ngoma zangu za piano, na ngoma za rap, na ngoma za hadi bolingo, na ngoma kibao hadi bolingo nimechapa.
Umeshajifunza kucheza vile vimacho wanapeleka peleka hivyo?
Si mimi sio lazima nicheze kama ambavyo watu wengine wanacheza, lakini mimi nina style yangu. Unajua Arusha sisi ni mafadha wa style za kucheza. Kwa hiyo na style yangu ambayo naweza na mimi nikawa naicheza, lakini kikubwa ni kudandia kwenye biti na ukawa umeendana nayo.
Mpya hiyo ni mpya lakini.
Hiyo ndo kitu ya msingi.
Sema kuna mdau mmoja pia
Basi naambiwa inakuwaje? Yeah.
Chuga piano fulani hivi.
na JJ by the way
Yeah man.
Yeah.
alisema hivi kwa tunapambana sana muziki wetu uende international au vibana, eh? Na of course nyimbo zinafika, ila wale ambao tunataka tuwapelekee kwamba hii ni kutoka Tanzania wanapata tabu kidogo, kwa sababu ukisikia tu biti fulani za piano wanaenda moja kwa moja South Africa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hawapati tabu tena kuanza kutufuatilia sisi. Hiyo kwako wewe unaweza kuizungumziaje?
Yeah. Huyo mtu aliongea hivyo ana msaada gani kwenye huu muziki ili uweze kufanikisha hiyo muziki wetu wa kibongo ufike hiyo level? Yeye kama yeye ana msaada gani? Yaani ana mchango gani? Kwa sababu unaweza kuta yeye mwenyewe anaongea hivyo, lakini kwenye nyimbo zake, kwenye simu yake imejaa nyimbo za piano, hamna nyimbo za bongo.
Alright.
Yeah man.
Ni jamaa ambaye huwa anaitwa kwenye academy za Grammy huko kwenda kutaja majina.
Anaitwa kwenye academy za Grammy. Sasa anatakiwa aende aanze kutaja nyimbo za kibongo flavor. Mario katoa ngoma yake hapa juzi, si ndio? Mimi nina ngoma zangu nyingi za rap ambazo nimezifanya, au kuna mangoma yetu kama na ngoma yangu inaitwa Mwajuma cha Utundu, ni strictly muziki wa kibongo kabisa ule.
Si ndio?
Na ngoma yangu inaitwa Mtaachana tu.
Sasa babako.
Mangoma kibao ambayo inabidi sasa akienda huyo aende akataje hizo nyimbo ili na sisi
Akataje hizo. Alright.
Sasa huyo kijana tajwa hapo nyuma, tuachane naye kidogo.
tuweze kufika hizo level.
Turudi kwenye mchongo wa maskani 10. Sasa hivi ni saa 9 kamili gado, washikaji zangu, ni time ya zile dakika 10 za maangamizi kwa
Yeah. Watu wapate michano
Yes.
utaratibu uliozoeleka, lakini sasa hivi tumeuchange kidogo hadi tunamaliza mwaka, inakuwa ni maskani 10, dakika 10 za maangamizi zinakuwa zinafanyika live kwenye zile maskani 10 ambazo tutatimba.
ambazo tutatembelea, yeah.
Na leo kaka mkubwa atakuwa na vijana wawili kwenye ile biti ya kwanza ambayo itatakiwa washikaji wawili hao wachane kwenye hiyo biti ya dakika 10, hizo biti za dakika 10, tukiwa hapa kwenye maskani 10, wewe
Yeah.
Inabidi atufungulie njia, yeah.
utawaanzishia na dakika moja yako. Kwa hiyo zinabakia kama 9 hivi.
Sawa sawa. Ah, okay.
Alafu watagawana hao mtu
9 watagawana pale.
Okay.
mbili.
Yeah, sawa.
Tutaenda kulianza sala tatu washikaji zangu.
Yeah.
Sauti ya redio yako iwe juu sana, babako huyu hapa.
Aha. Ndio hiyo ama? Ndio hiyo.
Yeah, live kutoka Tegeta washikaji zangu, tumekubaliana kwamba maskani 10 kina hapa ni kipande hiki, lakini sasa hivi ni time ya dakika 10 za maangamizi.
Yeah.
Tumekwambia tumechange utaratibu sasa hivi kwenye huu mwezi ambao tunaenda kumalizana nao huu mwaka.
Yes.
Sisi tunafanya utaratibu mpya, zitakuwa ni maskani 10. Maskani ya kwanza hii hapa, tuna vijana wawili ambao tutawakabidhi dakika 10, lakini kwa muda huo huo kutoka kuna utaratibu wa kufungua njia, na kufungua njia manake wale masuperstar celebrities wote wakali wa hip hop ambao tunakuwa nao siku hiyo, yeye ndo anaanzisha mchongo wa zile dakika 10 za maangamizi ambazo tunamkabidhi mchizi yote au washikaji ambao tuko nao.
And guess what?
Na leo sasa zile dakika 10 zinaenda kufunguliwa na babako Motra the Future yuko hapa kwa ajili ya
Yeah.
Yeah.
mchongo huo. Yeye alishawahi kupita kwenye dakika 10 za maangamizi kwenye raundi ya pili, leo amekuwa wa kwanza yeye. Imagine, ya kwanza alianza King Zizi, rest in peace our own brother.
Yeah.
Ya pili akafanya Motra the Future.
Yeah.
Leo maskani 10 ya kwanza kabisa anaanza nayo Motra the Future na anafungua njia kwa vijana wetu kama ifuatavyo. By the way, washikaji zetu inabidi mjitambulishe kabisa, tuwatambue, tufahamiane kwa
Yeah.
Yeah.
majina, tufahamiane kwa majina.
Bado tuage mic, eh? Bana kwaje?
Yeah, what's my name? What's up? Habibu K is a good face on time.
Unaitwa nani?
Habibu K is a good face on time.
Kaka
Abibo Kez.
Yeah.
Good face of all the time, sio?
All right.
Yeah.
Yeah.
Good. Na wewe brother, mambo vipi?
Mwanetu anaitwa nani?
Kama Noble Rhymes.
Unaitwa nani wewe? Noble Rhymes. All right, we have Noble Rhymes. Sasa Motra, natamani kufahamu kutokea kwako, utawafungulia njia kwa dakika ngapi? Then tuachie zile zinazosalia wagawane wawili.
Katika zile 10, yeah.
Katika zile 10.
Dakika mbili tu nafikiri zinatosha.
Unawafungulia kwa dakika 2 eh?
Dakika 2.
Yeah.
All right.
Afu watagawana zile 8 ambazo zimesalia.
Yeah.
Kwa ina maana hapo zimebaki 8.
Yeah.
Wewe 2 Noble Rhymes, lakini pia good face of all time 4, 4 na wewe pia, sawa.
Yeah.
All right.
Yeah. Uh-huh.
Ladies and gentlemen, maskani 10 zinaanza kama ifuatavyo.
Let's go. Oh yeah.
Babako, twenzetu.
Babako. Ponde. Ting. Yeah. Mapenzi ya kuhusiana, ugomvi unabusti sana. Sasa hivi wanatusiana, mara dada chupiana, alipigwa mabuti na kibuti mpaka Butiama. Kesho ni mapenzi kede kede wanabusiana. Acha kushauri sana, nyumba ya makuti ama sijui bwana ako nini nini inahusiana. Hakupi matunzo, kila siku ni kupigana, kama sio kupigana basi tu ni kudinyana. Usitake waachane, kesho taibika. Leo hasira zinaongea, kesho zitabadilika. Mapenzi sio vita, kuna siku vinaisha. Atakutaja kwenye faraga wakiimbisha, wakati wanakutana huku wepo kwa kichanja, diko limekata ni machungwa kwa kibanda. Mapenzi huwa ni vita, ndo vinafanya yanabamba, na vita vya makochi vinaishaga kwa kitanda. Aha.
Yeah.
Yes.
What's up my niggas, what's up? Yeah.
Let's go.
Ha. Tuko hapa kukupa habari yetu na tuko hapa juu na kibajaji chetu. Si umetega zile 88.1 unatusikiza kwenye rap na kupa kioja. Go run za my niggas, niko stay down. Motra kamaliza mimi na shut down. I wish zilange kwepo yo make down bila alivyo ni make na leo navyo make line.
Yes sir.
Game ya rap ili ni miss you know.
Come on.
Natemika kama mimi there I keep it flow. Kuicheza hii game kwangu simple jo. So ilipi kwako mi kwangu making dough. Nilikotoka napajua ilikuwa hard bro. Mpaka kuwa hapa kwa na vile nice flow. Tuko uwanjani leo hapa wanacheza na mipira, si tuko kiburudani sana, mpunguze hasira. Down ishoke right the so okay. Kama tunatoka vizuri na msichoke. Nyuma kuna pisikali fedo mali nashuka kimistari, bling ziko safi kama ngwea fulani wa mikasi, ila upande wangu wa kushoto lichi msafi.
Wewe.
Trick trick ni DJ Sama nashuka le kama unasema kimeshukia hichi kiama. Flow ziko kali sana ukinitazama, ni mnyonge ila kwenye flow na uwa nafanya unyama. Kili za maniga za makila fani ama soul za maniga niga sina mpinzani kuni compare na hizi rapper takataka mani, mimi ni king of freestyle amto nikuta badani. I'm the best rapper number pia, I'm a god man soul za maniga pia, puyanga puyanga meunikuti pia, mimi natoka zala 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 kunja pia, kunja na makucha zena saksi pia, kama Rose nataka za we love this pia, natongoza pesa so madem utachana ila tuwezi pia kwa the same, naifanya tu vizuri na nihitaji sana game. Alright, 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 alright. Mic check 1 2, mic check 1 2.
Amepiga dakika 2. Twenzetu baba, twenzetu.
Every yeah. 1 2. Okay, every rapper know me ni nani kwenye biti. When I kill the mic hadi wananipa kiti. Jinsi navyo fly na hizi steam za kijiti. Nikiwaga booth navopika kama shishi. Nikiwaga deep mi na bleed kwenye speaker. Better keep the distance maana mchizi natapika. Kifaranga gani kwenye banda anawika. Afu ni saa 9 bado hata kuja kucha. Uliza viatu vyangu kwani wapi nimetoka.
Maana nisha sota hadi mdomo umechoka, bado natafuta na siogope hata kukosa. Vina vina uhai kama maji ya Mwamposa. Born to be a loser, so na fight niwe winner. Dele niko mbele, mstari wa mbele kama pina. Sisi ndio wale kama ulize Sarafina. Nataka niwe rich na ndo maana najinyima. Used to be a clown kipindi Balaki wa king. Now I got a glow, put a nigga on the ring. Afu staki sifa, I'm just do my own thing. Ningetaka sifa ningejua di kusing. Masaki sisomeki, niko zangu tu mabibo. Listen up shit za wanangu bilo dido. Hatutaki sura, tunazumu tu mizigo. Hati iko tate dutasema mini fido. Huu sio mziki jare paro my soul. When I tap the mic kama mess kwenye bowl. Nachotaka do ni go. I don't need your hoes kwenye wale ziwe mo. I'm in love with the dough. Expensive so me haya maisha kama so F bila condom hadi nigga uwe rich. Psycho so small japo bado kuna snitch. Mziki unani stress ila bado nime stick here. I will never stop till I make it to the top. They wanna see us down ila wanajipa hope. Cause we grinding all day hatujui kuhusu slope. And mama she's praying so I can't drop. Hey, arushe kwa map maniga naiwakilisha. Pembeni nina wana female drag kala kisha. Hata mkini mute me incredible nasikika. Jogoo toka Chuga hadi Dani na wika. Got a lot of enemy tryna down my energy. Man I can't sleep or CPV NSC. I will never stop, nataka nache hiyo legacy na Sony competition maybe hiyo legacy. I do this for my clan, I do this for my mama, I do this for your all, kwanzia mastishi paka wana walo. Taka ni stop ila bado nipo sana though wapendi kuniona mimi kiwa nina chana. We ain't high my nigga, money power respect. Tukizipata then them hoes we come next. Grinding so hard utasema nimetoka space. Nachokiona mi wanangu ni bagi full of cash. Working hard every day sijawahi kuchoka. Dropping hardest line afu sijawahi kumoka. Bebe na mitungi kama vile DJ Choka, no doubt on car. Nachokijua mimi ni knockout. Killing every rapper kwenye mdundo si waachi. Planning in my head ni badili iwe lucky.
Yes.
Bowling na washikaji pande fulani za Masaki. All eyes on me kila napopita kama paki.
Come on.
Kila napopita kama paki. All eyes on me kila napopita kama paki. Sikia nkanlizaliwa afu nikapewa mic. Maana hii game na I play kama tai chi, kama tai chi. I'm the Tai King, I'm the Fly King. Pieces rappers off kama vile shaking. I do this for my city, one time for my city. I'm from our city, now I feature sio city. Na rap kama mili ila sio kamili. Baa za midundo embu weta nipe bili.
Yes.
Speaking of rap, I can do it paka kesho. Feed the fire kama fidi juu ya instrumental.
Nice man. Embu please naomba tuwape time kidogo moja, yani kama dakika moja moja. Please.
Za nini?
Hiyo kwenye bato ya mwisho. Hizi dakika 10 bado.
Bado dakika 10 bado.
Dakika 10 bado
Bado tuendelee mchongo bado.
Endelea.
Ndo kwanza dakika 5 zimekata washikaji zangu. Hii ni maskani 10 za maangamizi. Once again kakangu unarudi tena. Party Master, let's get it.
What's up? What's up? Yeah. Let's get it. What's up? What's up? You know, Motors, yes. Abibu Keza good face on time, man. King of freestyle on me. What's up? It is what it is. Yeah. Huh. Mike kiniona twenyewe na tabasamu, unaona mafans wengi vile wanavyopata hamu, vile nikiflow wasishiwi utamu, naweza sema ho like so some just game navyoifanya navyokuwa tamu, wanapenda mabinti wanapenda na masela, vile niko busy kuisakanya sana hela, wanangu na waulusha mpaka vile wako jela, vile na trip game, vile na trip game, vile navyocheza game, vile navyoitawi game, vile navyoifanya game, kwana vile itali game, vile nairudisha game, back in the day akina Prophecy J, kisha na zile stories za kina Zubeda, okay?
Yes.
Hakuna ubaya sana kwani alikufa kwa ngoma.
Hey.
Stories ziko mbaya sana, fikiri ushanisoma.
Yes.
Tangazo liko hapa ndevu, si umetusoma na vile ufike burudani takupa, si unaona?
Woo.
Unaondoka nyumbani ukiwa na flat tu tele, flat ulokupa itadumu nawe milele. Mwanangu kala suti na black kama kaganda, ila flow nazompa sio kwamba ni propaganda, ila navyopita niko juu navyodanda, you know zama nigga niko safi, unataka ukijifanya Yanga mimi nakwenda kama Simba, nakwenda kana vimba, you know zama niggas wanapiga sana picha. Story kama hizi tunatagi, naenda mjini bila tagi. Story zinahitaji tu vipaji, hakuna pia maneno kiki trend sitaji, kila nachokiandika kiende fact, ama flows iwe vizuri kwa kila act, nazichola hizi ziende Tandale Masaki, ikufikie kwenye kichwa chako kama fact, nabaki kwa mbabe kama Putin, ama zama nigga kola Kutin, vile Batman ama Sisa meni, so zama nigga ziko safi so many, acheni kukaa maskani, acheni na msile sana ngada, so msile kokeni, navozizunguka hii game kama cheni, ni vile tu hamtaki kunitaja kwenye number 1 kila top 10.
Come on.
Mtani pesa hakuna, ni jua kali, na ukiuliza swali kidogo ni njaa kali.
Na wanangu wanatoka kidogo apate kudanga, wakizipata pesa kesho kamonge mganga, kusafisha nyota pasina kwa na mashaka. Hii kitu ambacho tunakupa soswa dakta, nasimama kama mwalimu kwenye game ya rap. Game ni stop, ama si zama nigga cause the rap is tough. Wanao rap ni wengi lakini rap inanihitaji vile utililika kwenye njia kama maji, kama vile utaki, kama vile ni basi, kama vile ni baki.
Yes sir.
Street za maniga nimerudi kama ngwea wa mikasi.
Yeah.
Asante. One more time.
Surviving kama soja kila muda kwenye mission.
Yes.
I'm curvy like a runner, all my focus to be reaching. I got big dreams, so in a bit no get the vision. Meditate shit, I'm on the top of the cushion. Matter of fact, mi naifanya kama illusion. Kimbiza tu maniga utasema mi ni Usain. Hata nikiwa emotion nigga stoki kwenye motion. In fact wanaenda deep deep kama ocean. To blow my mama crib, that's my ambition. I have a big dream, you can call me Martin Luther. Watoto pendi hustle this day, they sniffing Christian. Wakija kichwa kichwa kwangu, they get it, this I'm taking to the 1 2 yeah, check it, Okay. Surviving kama soja kila muda kwenye mission. I'm curvy like a runner, all my focus to be reaching. I got big dreams, so in a bit nongeza vision. Skia, yeah, na naliwambia kama nobo nimemaliza. Kisa nimepoa niko cool kama freezer. Kiwa juu ya biti na wasless kama pizza. 32 bars nenda deep kama Uvinza, natisha kama giza. Movie hindo teaser, score kama Shiza, na boka Ibiza. Blessing kama Wiza, and kama Wiza, international kama na waua kama fever. Ghetto vinawaka like boom boom boom. Focus kama Keno, yani zoom zoom zoom. Bebe za kutosha bado room room room. Wakileta za kuleta mini gum gum gum. Itisha mafaya waambie kimewaka. Leo sio bata majogoka pasaka. Mwendo wa kuhiji kama vile tuko Maka. Sio tena dogo sasa nisha kuwa kaka. Juu ya dala dala and I'm think about dough. Nishajipata sosi wazi kuhusu flow. I need a billion, nataka niwe kama Mo. Afu kimya kimya utasema J Mo.
J Mo.
I will never shake it, I don't wanna break it.
Huh.
I will never, I don't wanna take it. Na wakata kiutamu utasema woni keki.
Yes.
Madogo hapo sexy utasema vile feti. Juu ya boom bap na sambaza maisia.
Yes, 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 yes. Party master, party master, party master.
Afu mi wachuga sosi wazi kusufia.
Kamata, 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 kamata.
Niko juu angani afu nina change gear. Flow kizi rating ngapi bro inakuja 100.
Baba, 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 baba.
Oh yes.
Dakika zimeisha, uko juu angani una change gear, ukianguka vipi kakaangu?
Nasemaje?
Una change gear angani vipi?
Nasemaje? Bana, tuwape 70 za maangamizi au 60 za maangamizi?
Ukianguka vipi? Bana, big and up shout sana kwa Hisense kwa sababu wametufanya tunasikiliza mziki mzuri kwenye quality nzuri, tuna enjoy kutizama maskani ma TV yetu makali kabisa.
Yeah.
Wakasema isiwe case. Kama vipi washikaji zenu wanaowasikiliza kwenye radio wahakikishe pia wanamiliki radio za Hisense kwa sababu
Yeah.
Yes.
sauti inabidi ziwe juu sana. Bila shaka Grayson, soundbar yangu ushaniletea sasa hivi, nikirudi maskani ni shangwe, ni shangwe.
Ni mwendo wa ngoma tu.
Dakika 10 za maangamizi washikaji zetu wamemaliza, lakini kwa
By the way, yeah.
Of course.
sababu tunahitaji kutoa speaker ya Hisense inabidi Motra uongoze huu mchongo. Washikaji zetu tuwape dakika 2.5, 2.5, tunapata 5 ambayo ni sawa na kusema 5 kutoa 10, kwa zile 5 inabakia pale pale. Huo ni mchezo kwa sababu namba mwepesi kabisa.
Bana.
Washikaji zetu itakuwa ni show ya Party Master na nyinyi na Motra the Future, 2.5, 2.5, tumpate bingwa akasikilize mziki maskani.
Bana okay.
Hasa nakwambiaje, pia kwa udhamini wa Azna Studio pia mshindi ambaye atapatikana hapa atakwenda kufanya recording studio pale, anapata studio session kwa Azma pale. Of course Azma Mpondo anafahamu shughuli yake kwenye hip hop. So atakayeshinda hapa dili la kurekodi pale Azna Studio la kwake.
Yani anaenda zake. Washikaji zangu ambao tuko live hapa Tegeta kwa Mkanada, kuna wana wako hapa wakati zinachapwa dakika 10 za maangamizi wakasema watu oyo ehe.
Wanatikisa vichwa.
Sasa kinachofuata sasa hivi ruksa kupiga shangwe wanangu. Yaani kinachofuata ruksa kupiga shangwe za kutosha au vibana eh?
Kwani wamesema wanataka kupiga shangwe hawa?
Watakupiga shangwe, watakupiga
Wamesema
Eti mnataka kushangilia?
shangwe.
Mnataka kushangilia wakubwa?
Watakushangilia si umeona? Si umeona eh?
Nisikie mkisema yeah.
Yeah.
Haya kinyonge masela, ya kinyonge.
bana, kama vibe iko chini.
Yes, kinachofuata sasa hivi ruksa.
Sasa
Big shout out kwa Hisense, bila kusahau Aznas Studios and Printing kwa sababu wao ndo wanadhamini mchongo ambao unafuata sasa hivi. Hapa sasa hivi wanashindana. Tunapa dakika 2.5, 2.5 na mshindi anapatikana hapa hapa Motra. Of course ndo mchongo wako huu hapa kaka, au vipi bana?
Mshindi, umesema mshindi wa kwanza anachukua nini?
Anachukua hii hapa Hisense.
hiyo radio
Soundbar kutoka Hisense,
Sound bar, hii hapa. Yeah.
Alafu mshindi wa
yeah.
soundbar.
pili?
Asipo nataka mshindi wa kwanza tu.
Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja.
Ah, okay.
Awashikaji kwa sababu wako wawili.
Ambao mshindi wa kwanza pia ndo anaenda kurekodi pia kwake.
Na sikiliza kwanza Motra sikiliza kwanza.
Of course.
Kwa sababu tuna kibajaji chetu na inabidi twende mjini kwa sababu together tunawakilisha.
Yes.
Washikaji zetu inabidi mmoja akae pale kwenye mlango wa dereva Na mwingine akae kwenye mlango wa abiria. Kibajaji chetu kikae katikati, washikaji zetu mchane huku mmekaa mna relax kwenye kibajaji chenu.
Kama ina make sense hivi, ndio maana tuko na Hisense pia.
Yani kaka bajaji kipitisha hapa katikati. Tunabadilisha utaratibu kwa sababu sisi tumejawa na stage nyingi.
Yeah.
Na eneo linaruhusu pia.
Ni mwendo performance tu.
Of course. So washikaji zangu, dakika mbili unusu, mbili unusu ndo zinafuata, lakini shout nyingi sana kwa wewe mwanetu ambao unasikiza East Africa Radio sasa hivi. Unasikiza ukiwa wapi? Sisi wenzako tuko zetu live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Tulikuwa Monday to Friday, leo tumechange utaratibu Jumatatu fulani tulivu. Tupo zetu live kutoka Tegeta kwa Mkanada.
Yes, sasa si ndio kwa mkala.
Yaani kama tuko outside of the country kwa Mkanada.
Nani anaanza? Anaanza Good Face of All Time ama anaanza Noble Rhymes? Ah, mbona mnatupiana nani?
Ngoja tuwasikie hapo.
Mnatupiana, wanatupiana anaanza nani?
Nani anaanza?
Unaanza wewe hapo eh? All right.
Unaanza. Sogea hapo mbele ya kibajaji pia hapo.
Sawa. Mbele ya kibajaji pale.
Yeah.
Kaka bajaji kipaki fresh.
Utawakumbusha tena pia kuna watu ambao wanakutazama na kukusikiliza wasije wakasema bwana tujasikia jina lako, wewe ni nani umechana kwenye masuala ya kujua nani ni nani.
Kamera
Utawakumbusha pia. Yeah.
anayeanza. Tuulize watu wa kamera kwa sababu pia tuna kamera guys.
Yeah.
Wao mnapata picha hapo? Yes. Yes. Okay. Live kutokea kwa Canada.
Wapolo, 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 Wapolo.
Planet Bongo.
Wauni. Yeah. Wauni. Yeah. Wauni.
Koromeo kama hili korongea mtishamba, viviwanja ni ubahili na nunua mishamba, nimechoka kuhesabu weusi moja namba. Na tupo mainstream si kipimo, wapolo kimo mbili kimo, wakipima tunavunja kilo na ua ua, wanajua ni mazishi maua ua, hiyo kote.
Wapolo, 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 Wapolo.
Kaja geto kapigwa mande, kazi getoni paka mande, atuzi sure kipande, kazi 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 no kiande. Paka chacho natongoza bwana sio kitoto, simbali simbali mara akifika ni chocho, utamu utamu mpaka akishtuka fofofo. Si bwana atakuja kutokoa tusiende kwa moto. Napenda kubwa kubwa zile biga biga, watoto mleta mboga mimi napika pika, raha mtoto kula sio kushika shika, tamu ni safari sio kufika fika.
Wapolo, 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 Wapolo.
Yeah. Yeah. Ukisikia wauni wako chimbo ama mji, utajikuta kwa kitanda ukiomba uji. Ukiomba bwana mikono juu na arudi, ukiomba dem mikono mitupu arudi. Kata kati yako ondoka, kusema unakata kati yangu unaongopa. Hasira za wauni ni kukataa ulofa, vijana wanatweki kama dem mahoka. Shuli pevu, shuli watu, uhuni sio sifa, sifa ni werevu. Shuli pevu, shuli watu, uhuni sio sifa, sifa ni werevu. Wauni.
Misi niliuzaga mitumba, Isa akiwa kiboa, uni la kima cha juu, fungu la kumi toa, fanya kitoe kitaa, kina cha kukutoa, mtafia vikokotoo, msipojikokotoa. Mkinifichia white mimi napindua meza, chungu lakini dawa hamna budi kumeza. Juni Sekilojo yule winga teleza, geto palileta watu sipakubeza, palizaliwa watu pakafia watu, paliharibika watu pakajenga watu. Unakula unafuta unakula tena, pesa zitoshi muhuni atarudi tena. Kauli chochea ndo kauli zichochee neema.
Kauli pokea, usisite kutoa tena.
Wapolo, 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 wapolo.
Yeah. Okay. Bila shaka sasa hivi tuko poa. Nimesema kinachofuata sasa hivi battle la mwisho ni kwa udhamini mkubwa sana wa Hisense pamoja na Aznas Printings and Studio by the way, na nimeruhusu kwa yote ambaye atapendezwa na chochote ambacho amekifanya Good Face of All Time ama Noble Rhymes ruksa kupiga shangwe.
Yeah.
Au vipi washikaji zangu eh? Nafikiri mko tayari. Tayari eh?
Wazee wetu wako tayari hapa.
Anaanza Good Face of All Time.
Anaanza nani?
Yeah, good face on time.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Tayari. Sama.
Let's go. Yeah. What's up? Abibukeza good face on time. You know? Let's go. Yeah. Huh? Yeah. Mitana ni kama vile kunisoma sana, so rahisi kama vile tu ni nyama kuigusa flow vile umenyana. Mimi na wanangu kakalito, jinsi navyoifanya hii game kama nzito, vile inavyopita so tatizo, maana naifanya game kwangu like simple, labda kali fulani white fulani white fulani, kadereva kibajaji niko tight sana fulani, ini black lakini mi white t-shirt fulani, that's simple. Ama game inanitaji kwa sababu niko out there, that's ama nigga nikiondoka ujue sina spare, iko rap rap mi kwangu ni simple out there, mimi na madini kama Grayson Jumamosi, flow sio mikosi, na vile navyotokea kaki boss like dosi, vile nikitoka kama jua la utosi, leta hapa noti daso sichoshi, ukisi umekunwa na mistari yangu toa chozi, gas like fozi, ni vile navyotoka nacheza na metaphors, marapa unisikiza utasema ni teacher darasani, flow ni burudani, kimenuka duniani, put na kidogo Ukraine sita mami, dasi shida kwani kwa hata penzi letu likingiliwa na vita sio shida, yuko shetani yuko njiani, Mungu anatulinda tukiwa mwangani, tukiwa kizani, tuko hapa kuwapa burudani vitu gani? Yeah, tunaungana na jamii for real na MC navyocheza kwenye beat kwenye MIC na one nitaka kwa sababu God around I see vile ambavyo game ilinitaka toka mi ni back in the day, utapata rapper gani mimi yani still za maniga, kwani kuna muda naenda kama Pacome mpaka unisome, nabidi pia ujue chenga fulani na unione. Kuna muda nakwenda kama Vambo, kuna muda pia nasomeka katangazo, kuna muda pia nasomeka kama mnazo, kuna muda pia naenda fulani kasitaki weka hapo, kama ndo umeganda basi mtindi, mimi natoka fresh na baki kuwa pia mshindi, natoka kama vile basi Selemani Msindi. Marapa pia wanajua kwa sababu pia ni kingi, marapa tatatata lem nini tatata, game unavyoifanya na vile tu ni kisa na tafuta kiki kama Chino wanamani uende duniani, mimi mwenzako naifanya rap I get this money, so utacheza na mimi kwa rap gani? Naweza imba kama Kiba, you know what city I'm so we alive kidogo, you know what feel I'm go we alright na float kama chini, na vile sina shaka mafakta sema fidi I goes my nigga we love no so free, na wakilisha sala sala kama zila, you know what that sila, na kutia sana sila, ni vile ambavyo tanisoma kama vile dila, na kutia sana sila, nisome vile vile na kupa dila kama say Mila, we got shine ama we got fun, game unaifanya vizuri wanapenda sana fun, mi ni fanani ambaye mlinisubiri sana, game ilimisi sana, marapa kali sana, na mimi nakuja vile ambavyo mlivyotaka mwana, ni tam tam sana, you got some sana, wanangu wanachezesha vichwa na umependa sana, si show kali sana, hakuna mwana sana, si tuko kwa ndevu tunaburudikaga sana, ni burudani sana.
Basi kaka, basi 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 basi.
Asante Lichi Msafi na
Sana.
Yeah.
tamati, asante, we go, we got to see.
Oh yes, oh yes.
Asante sana.
Asante pia. Asante pia.
Yo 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 yo.
Asante pia.
Washikaji zangu nawakumbusha kwamba hii ni maskani 10 za Planet Bongo na hii ndo maskani ya kwanza kabisa. Shangwe liko hivyo, ni chakula tosha, tunaweza tukaishia hapa, lakini kwa the love of the game inabidi zile 9 zingine
Ndo kwanza. Yeah.
Pia tusimalizie.
zikamilike. Mashavu mengi sana kwa Aznas Printing, lakini pia mashavu mengi sana kwa Hisense. Kaka, kipaza uko nacho ni wewe na Palimaster, dakika 2 unusu ni zako.
Yeah.
Twenzetu.
Anafuata Noble Rhymes.
Show me what you get.
Yeah.
It rhymes. Shout out my nigga Money. I never get it enough, nikipata nataka tena. Kama nakula nyamafu, nikiwaka nataka tema. Kaba zaidi ya cup, cheki mawinga wanavohema. Mini pro see, I got it bad, mi ndo gamer. Yeah, I got it shit, navo play kama FIFA. When I'm on a beat, navo flow kama sifa sina rato kama dipa. He hard kwenye speaker. Wino unamwagika jinsi mchizi navoandika. Ulize mini na natakwambia ngare na row. Mchizi I got it flow kama maji kwenye mtaro. Sina wiki zaidi ya saro, can't lie, mini rado. Build an empire full of nigga kama wallow. Nigga sitaki kupose, kutwa ni tatu kama ni dose. Afu sitaki manos, kuku ni light kama za Joes. Afu ukija kwa close, dogo kanyandu kumbe ni toes. Sijali hizo manos za dream Zaidi ya cause applying this pressure mpaka nipe hizo pepa. Chukua hizi laki, staki hizo bro sepa. Nazidi tu kutesa kama kida navonesa kama on the road mini racer. Hii so kwa leo tu, hii ni for the future. Never take a break man, siwezi weka nukta, siwezi hata juta japo shiti na nitesa. Nikiwaza kuhusu mziki bado kuhusu pesa, maisha yana formula nobo sikariri. Instead of keep blaming, wetumia tu akili. Ukishindwa hata mwili kuliko luzu feli. Fanya unachoweza yatakaa kwenye reli. Naona limelight, nipo kwenye giza. Mtani wanauliza unaimba unaigiza, wanataka kazi hawataki tena story. Mwenyewe nishachoka kusema sema tu sorry. Grind kama slave kwanza usiku mpaka usiku. Hii ni for the future, willing to die kwenye kitu, kwenye hii kitu kama paka mangwea. Hope kabla kufa nitakuwa somewhere. Nipo katikati ya mafanikio na kufeli. Punch kama Tyson japo sio Makaveli. Namaanisha Orbit, all I do is hit 'em up kila niki drop. Comments zote no cap, I'm taking in my way. Nawaza kuhusu pay, jezi nishapata bado namba tu ni play. Game inanitaka so I say what I say. Saga inaendelea from January mpaka May. Fikiwa mbele. Yeah, 1 2 1 2, mic check 1 2. Yeah. Okay. Yeah, I see this soul wicked with the beast. I'll never, yeah. I see this whole tryna with the beast. I was born with the rhyme, don't disturb your own peace. I can give you a kiss, so cheka cheka kama peace. Final warning, see what I you we ass so man. Watoto wadogo ile heshima ndo hawana. Afu tukiochana baadaye na kwa lawama, ukiwa shindo utasikia naenda kusema kwa mama. Sangoja niuoneshe vile Nobo navyofanya. Wepesi katebwa pili, mnajiita heavyweight. I'm a dead zone, njoo nioneshe heaven's gate.
Hola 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 hola
When I'm in the booth like Mbappe on a net, so tell me what you
Come on, come on,
hola hola hola
see when you look in my
come on.
hola hola.
face.
Ayo, tuendelee ama tusiendelee?
Watu tuendelee.
Atuendelee ama
Unaze
Watu
tusiendelee?
tuendelee.
tuendelee.
Sasa hawa washikaji kuna mshindi au warudie tena? Hebu mpe mic mmoja pale aongee. Hawa washikaji wote ni washindi
Oya. Au
Sasa
au warudie tena?
warudie, au warudie.
Warudie tusikie hip hop.
Eh?
Tunapenda hip hop kama ilivyo Planet Bongo, warudie tusikie tena.
Warudie tena? Dakika ngapi ngapi?
Hata dakika moja moja tu hata.
Bwana Grayson, warudie ngapi ngapi? Inaonekana ngoma draw, kwa hiyo
Kaka
to balance
hii
amesema moja moja.
pia.
radio ya ISIS nitaondoka nayo mwenyewe.
To balance pia. To balance pia.
Yaani moja
Nimeona
Okay.
moja, ujue mimi hadi nilisema yani kwa level ilofika inabidi sasa wapigane ngumi ili atakayeshinda ndo achukue zawadi, kwa sababu nimeona kila mtu anafanya ambavyo ni level ya juu. Kwa hiyo labda tuwape dakika moja moja tena, alafu ikishindikana sasa inabidi muingie ulingoni hapa.
Tuwape dakika moja moja. Si ndio?
mpe mic hapo Femi,
Bana.
Yeah man.
mpe mic Femi hapo.
Mama, wewe unatakaje?
Tuna maoni pia.
Nataka warudie kwa sababu wote wakali.
Warudie. Wote wakali.
Bana.
Bana. Unaitwa mama nani?
Warudie hata dakika moja moja.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zabibu.
Zabibu. Bana, sasa Zabibu anataka dakika moja moja.
Mama Zabibu kasema anataka dakika moja moja tu.
Bila shaka Parimasta tuko vizuri.
Maana wote wako vizuri. Wote wako vizuri, warudie.
Sawa, sisi nani tuwapinge na
Kwa nini tupinge?
Asante.
nyinyi ndio wenye Planet Bongo yenu. Haya, washikaji zangu, dakika moja, kimoja cha mwisho.
Niwakumbushe kwamba atakayeshinda hapa anaondoka na Sound by Hisense, au sio? Lakini pia anapata kwenda kurecord na Azna Studio. Itakuwa mpango mzima. Party Master.
Twenzetu, washikaji zangu, sasa hivi inabidi aanze mwanetu hapa. Muda ule alianza mwanetu, sasa hivi inabidi Nobo uanze.
Noble Rhymes, eh?
By the way, shout sana kwa Nobo.
Uanze.
Baadaye tutaongea sana. Shika mic kakaangu, Party Master, stage ni yako, show them.
Yeah.
Yeah. Siri wanangu Tegeta, see you. Yeah. 1 2 1 2, mic check 1 2. 1 2 1 2, mic check. Leo. Yeah. Taking over the street kama vile Makaveli. Mimi nafanya utani afu inaenda kama kweli. Weights kama meli afu naelea. Niko kama chaji yani mjuba sina spare. On biz on air cause we don't care. Squeezy nina shine kama napaka baby care.
Yes.
Nisha cha kucheka kisa uongo na umbea. Njia nazopita wanaitaga nowhere. Underground kama rain nikibuka helicopter. Movie zangu Saladin na do magic Harry Potter.
Mom.
Mizigo kama pota, note zangu misokota na vobo kama nina code kama vocha.
Hey.
Mistari yangu inatibu japo sio witch doctor. Number going fast utasema retoka.
Woo.
Being real facts rappers wenu kama joka. All I do is win. Utasema niko genius kwenye mic, tema cheche kama teni, go kama ice na wapanga kama treni. I'm the one kama Femi.
Wait.
Sihitaji cheni kuonesha nilivyo focus. RIP Baba Jeni eti nowadays utemi. Uko tu kwa Remi, ushakuwa mlevi kutwa uko na maheni. Vipi kuhusu peni, mtani una deni. Timu isha kufa, yuko wapi Sonteni? All the way up, afu niko kwa mbona kidogo.
Come on, come on, hola, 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 hola.
Double rise.
Noble, thank you.
One more time.
That's double rise.
Kaka yangu wewe.
Good face.
Wabonde biti kaka.
Yeah. Good face on time, you know.
What's up? What's up? Yeah. Yeah. Hii dakika moja zingatia, naenda kama pasta na kuna vitu nakwambia hapa viishie vikujenge fikra zako, hata siku nikiondoka nibakie kwa fikra zako. Ukikaba utaishia kupigwa moto, ukichagua maisha yako changamoto. Cha muhimu simama na Mungu dele, ili mradi usifeli, mwisho siku kawa mchele. Go down, go down, slow, slow, slow. Nisikize vizuri na kamilisha isho. Dakika moja tu ni chache, zingatia sana. Burudani na elimu, mtaelimika sana. Lindeni mitaa yenu, lindeni familia zenu, lindeni watoto wenu. Tamaduni mbaya zinaingia kwenye mitaa yenu. You got see, wanawapoteza ni wasanii. I can see. You see right, nakupa kwenye MRC. Ni mara chache marapa kukupa kitu kami. Hakuna sanaa tena, you loved it. Unachokiona love, that's that kick. Kutembea kwenye hizi biti sio easy man, kama ninavyopita mimi kama Jay-Z man. Cheki jinsi ilivyo shine. Ona sex man, wish kama mi bitozi sana. Likes man.
Eh bana kwenye nyeupe
Oya, mnasikia shangwe eh?
Good face.
noma au kwenye kaki?
Eh?
Tuna Nobo afu tuna mwanetu pale.
Nani katisha? Nani katisha? Tu haya, tunasikiza jamani. Huyu anaitwa Good Face. Sawa, Good Face.
Good face.
Huyu anaitwa Noble Rhymes. Wanaosema Good Face wako wapi? Nataka usikia shangwe huyo.
Bado sijasikia. Good face. Shangwe.
Wapige shangwe kwa Good Face eh? Sawa.
Turudie tena, tuanze moja.
Wanaosema Good Face nataka kusikia hoyo. Asante. Wanaosema Noble Rhymes nataka kusikia hoyo.
Alafu kuna masnichi naona hapa Motra alikuwa anazungumzia. Ndio nawaona saa
Hamna.
Oya, bato la mwisho limeletwa kwenu na Aznas Printing and Studio, ambapo mshindi atakayetokea hapa anakwenda zake kurekodi bure pale.
hizi.
Lakini pia asante sana kwa Hisense, wao wameleta sound by hapa. Mchizi ambaye atashinda basi anajichukulia hii hapa kwenda kusikiliza muziki na kuendelea kuenjoy mabit tofauti tofauti.
Eh bana, afu sasa nimemwona Kalito hapa.
Au vipi?
Eh bana, naomba hiyo biti kwanza kwa sababu tuko maskani 10, sisi wenzako huko hatufanyi interview.
Kalito.
Ni tunachana hadi kieleweke. Njoo kakaangu, chukua mic na wewe kidogo. Poa katikati ya kibajaji.
Wakati Kalito anakuja pia, yes.
Palimasa, naomba sauti kwanza.
Yeah.
Kalito asalimie watu wake.
Yo, check it out.
Let's get it.
Yo, check it out. Wananiita Kalito kukudume wala min na wika kokoliko swa asubuhi wala nini, na nafanya tu mazito mpaka watu waamini. Yo, ni mwanzo mwisho mpaka nafikia kabulini. Made it. No back to motivation, I'm ready. And it's another generation, you can stay safe at home. Bongo udom, what's up my homie, it's Karito.com. I'm doing my own nigga, just copy and paste. Back to whole nigga, yani peace and left. Time ndo muda japo mzungu aliita kinyesi na wavuruga hii wanaita pamba nyepesi. Usinichukulie simple, mimi ni mzito kama bapa. Centerboard paka kocha anachapa lapa. Sipomba support ndo utalala hapa hapa.
Yes.
Sato watosh labda na gigi ya nipe papa. 1 2 1 2 mimi nafanya 1 2. Nipo na wanangu wategeta sema 1 2.
We.
Nipo na mwanangu Nobo na Baby K. Tunarusha leo na wala hatukosei, ni high sense. Tuko Planet Bongo, tunafanya mambo mengi kweli, sio uongo. Tuko msafi na tuko na monta, tunavyofanya na tuna kuchoka. Wapi na Grayson na Sama Beat, mi nafanya mistari wengine na wasalit, na sina bali zangu mi nafanya kwenye beat, wananiita Kalito kwenye vina niko fit huku na wafanya kama supu, na sina bali zangu mi namenya kama kuku, na sina bali na wachenji kama buku. Unataka nini? Njoo huku.
Oya, oya,
Yo,
Basi kaka,
oya.
TGT Tegeta.
basi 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 basi. Eh bana, kaka Grayson, inabidi uje utoe hii sound bar ya Hisense kwa sababu sio mali yako tena.
Na hii ni salamu tu.
Maana umejificha wewe, unataka uondoke nayo sijui.
Yeah.
Mpe mwenye nayo.
Hatimaye Chongo.
Jamani, mtu kashinda apewe.
Yes, ladies and gentlemen.
Lakini mshindi anatangazwa na Motra the Future au vibana eh?
Si ndio?
Yes, Motra ndo atuambie ni nani ameshinda, lakini mimi kama producer ningetamani kuona kitu kimoja.
Motra atatuambia nani ambaye kachukua. Ehe.
Yeyote ambaye ameshinda tumeshamjua
Si ndio?
Yeah.
mshindi au kwa mujibu wa maisha au Motra unataka kupigwa na watu hapa?
Tushamjua.
TAMISEMI si
Labda
Of course ni hivyo,
wameshatangaza.
azungumze Motra tumsikie.
lakini nafikiri baada ya hili, baada ya kutangaza mshindi wa kwanza, mimi pia nitakuwa na zawadi yangu kwa mshindi wa pili.
Oh
Safi,
Yeah.
yeah, oh yeah.
safi.
That's hip hop.
Makofi tafadhali watu wa Tegeta.
Yeah, that's huge man. Yeah.
Alafu kizuri ni kwamba mshindi inabidi ya freestyle pia kuhusiana na masuala mazima ya Hisense, soundbar ambayo ameipata, lakini pia ile recording deal ya Azna Studio pia.
Thank you. Oh yeah.
Tusikie michano.
So nadhani nilitaka kukizungumza hicho ambacho Pure Magic amekisema, na nimeona talent ambazo zimefanyika hapa.
Yeah.
Dakika 10 za maangamizi tumekuwa tunafanya hivi muda mrefu sana East Africa Radio, na Kiukweli ni ngumu sometimes kwenye mziki wa rap kujua ni nani mshindi, kwa sababu wote wana talent.
Sure.
Lakini tunaposema hata shuleni tulikuwa tuna education is better than money, lakini tunafahamu vyote ni muhimu, si ndio?
Mane.
Lakini tunapoviweka viwili lazima tukae upande mmoja.
Yeah.
So inabidi maskani ya kwanza itoke soundbar kutoka Hisense, na inabidi iende kwa mshikaji mmoja ambaye Motra atampatia, na itabidi atupe kitu pia, kwa sababu Aznas watakuwepo pia, Aznas Printing na studio, jamaa wana print na wana studio pia muziki. Shout out kwa brother Azma, na natamani atupe kitu kuhusiana na Hisense pamoja na Aznas, yeyote atakayeshinda.
Nani huyo mshindi sasa? Okay.
So nimwachie Motra the future, baba yako.
The future is now on your hands.
Je, sasa kama tunavyojuaga, kibongobongo sisi tuna talent sana.
Podeti.
Kwa hiyo kwa tulichokiona leo wote hawa ni washindi, lakini kama ilivyo ada lazima atoke mmoja. Na kulingana na mashabiki, kwa sababu niko kwenye mitaa ya watu alafu nimeanza kusahau ngumi, inabidi tumpe ambaye anastahili kulingana na watu, si
Mitaa imemchagua. Yeah.
Yes sir.
ndio?
Woyo.
Lakini kama mnavyojua, mimi nilisema mshindi wa pili mimi nitakuwa na zawadi yake.
Yes.
Yeah.
Kama mnavyojua, mimi nimekuwa nikifanya freestyle zangu za The Future Is Now volume 1, 2, 3, niliishia namba 6 as you know.
Yes.
Yeah.
Namba 7 inatakiwa kutoka, so nafikiri huyu mshindi namba 2 inabidi nimweke kwenye namba 7 kama zawadi yake, kwa sababu
Yes sir.
Okay.
nimeona vitu noma sana, na you never know, hata mshindi namba 1 tunaweza tukakutana kwenye nyingine, kwa sababu nimebadilisha utaratibu kwenye The Future Is Now.
Safi.
After me kutakuwa kuna watu wengine ambao tutakuwa tunashirikiana nao, so it's a good thing, kitu kizuri. Tunashukuru kwamba mshindi amepatikana. Big shout out to you my man, lakini wote mlikuwa ni washindi. Kama hivyo tunashukuru sana kwa PB, Hisense, Ojijo.
Yes. Azna Printing. Yeah.
Yo, sasa mshindi Hisense uko nayo, unatamba nayo,
Kwa maana hivyo mshindi wa kwanza ni Good Face. Good Face, ndivyo eh?
Habibu K, ukiona good face inakupa shida unaweza kusema Habibu K.
basi chania huo.
Habibu K. Sawa, mshindi wa kwanza ni Habibu K ama Good Face jamani.
Yeah. Yeah.
Yule ambaye tulisikia oyo nyingi mwenye t-shirt nyeupe, si ndivyo eh?
Yeah.
Lakini naambiwa
Jamani mmeridhika alivyochukua. Wa pili pia ni Noble Rhymes. Imagine anakwenda kukaa kwenye The Future Is Now ya 7. Nyinyi si kitu kidogo najua.
Yeah.
Haya, tupe kitu kuhusiana na Hisense na Aznas Printing and Studio.
Okay. Yeah. Habibu K is a good face on time. Yeah. Ha. Asante Mungu kwanza kwa ushindi huu pia. Asante nye mafansi wote mloshuhudia. Na kula mkanipigia, so asante pia. Asante Pure Magic, asante na Planet Bongo, asante The Future, asante, oh sorry, asante The Motra Future pia. So Hisense ni ushindi na vitu plain. Vile ambavyo viko safi na vitu muhimu. OG quality fulani, vitu muhimu ambavyo sound yake haikuchoshi kwa masikio adhimu. That's why mimi najua mtalizika pia. Hizi sound bars unazipata ziko safi pia. Bluetooth una connect sound unaipata pia. Hakuna kitu inakela. Mziki sound huwa unanoga mageto, huwa unasikiza hata bila mchecheto. Demo akifika we ana sound kama mento, akisikiza biti kali kama hizi na mimi naifanya hivi kwa simple tu. Na hivi ndo ilivyo, da simple tu. Printi kali zinatoka kwa Azim Mponda. Huyo brother kwa sababu anaisupport ona. Unaona rap jinsi ambavyo anaisupport pia. Mimi nitaenda kurekodi na ngoma mtaipata pia. Isiwe uongo itafikia, nitasikiza pia. Planet Bongo mtaisupport ngoma na itakwenda pia. Hivyo hivyo na support ilivyo na sisi ambavyo tunakwenda the last simple. Game inahitaji hivyo, that's life so simple. Ili mradi siku nikifanikiwa nirudi hapa ilipo. Niwape shukrani wanangu kwa picha kadhaa nikiwa superstar, yani make you star, ni Hisense ndo ameniwezesha kuwa hapa jamaa. Mimi sio mkali, shukrani kwa Noble Rhymes kanipa challenge, imefika nimekuwa strong the wise vile ambavyo nilibaki zamani. DJ Sama anasugua biti fulani samani, na mimi nashuka kusifia vitu vyote hivi yani. Yeah, tulikuwepo hapa toka saa 7, Pure Magic, Rich Msafi, sote so haba, Grace and Don, jinsi anavyosupport vipaji na madini pia, na inawapa support. Shukrani wote mlotusikia na mmefika na mmeburudika pia. Azma Mponda na vitu visafi pia, na ukifika picha zake kwenye picha za bango anaweza katuma tangazo.
Asante kaka yangu. Ehe.
Hisense ndo hivi inafanya tangazo.
Eh bana, kwani washikaji
Asante.
Safi.
zangu hivi mimi nikaamua niamue kumsiliba mwanenu nichane, mnanirudishia spika ama ni aje?
yeah.
Richie, Richie, Richie utaka
Mnanirudishia nikichana?
Hatuko tayari.
Richie, Richie. Richie utaka kuchana au?
Hatuko tayari.
Ah, mimi kama narudishiwa mzigo.
Unataka urudishe mzigo?
Natetea kombe mwanaharamu apite.
Ukirudisha mzigo na mimi na mzigo nauchukua.
Haya, mama unaona Richie anaweza?
Nichane nichukue mchongo.
Ashindane naye tumuone.
Au nipige naye bato.
Ashindane naye.
Mimi nipige naye bato.
Lakini wewe unamuonaje? Anaweza kweli?
Hawezi huyu bwana, wewe kijana.
Mama, unaniangalieje kwani? Eh? Unanizoom vipi?
Au mimi nimfue msafi.
Amesema uko vizuri, uko smart lakini michano huwezi.
Nimfue nichukue hii Hisense. Kaka nikufue.
Nikufue. Basi msanii amesema nitamuua, maana nitachukua
Rich, utadhalilika.
Naomba beat pale master, naomba beat.
Nasikia kwa mikubwa na kwambia
Nachukua speaker yangu nachimba Grayson.
Tuombe lazi.
jiangalie mdogo wangu.
Mama amesema utadhalilika,
Tumuombe lazi
Nachukua
lakini
brother, tumuombe.
mzigo nachimba.
utadhalilika kaka.
Nachukua mzigo nachimba.
Kaka utadhalilika.
Mbele ya wananchi.
Nachukua mzigo nachimba.
Utadhalilika.
Asema piga makofi, piga makofi. Piga makofi tafadhali. Asema piga makofi, piga makofi. Asema piga makofi tafadhali. Alivyochuni kama Shenzi na Diki na Shoneli. Malashi ya shemeji yake na tamu wa strawberry. Ana chuchu mchogoma kifuani, toba beli. Snaili za Unyamwezi na zote kama ya bela. Kizungushe moja geuka jinsi alivyofunga shia. Kwa nyuma kasamaki anavyotingisha mpira. Asofti kama mkate na macho kusinzia. Apozi kana omi mapigo kasensia. Nafanya jinsi kesi sipomona kwa deli. Natamani niwe na tucheze wina tupeli. Kila saa kila dakika kama S na E. Piga makofi niendelee. Asema piga makofi, piga makofi. Apige makofi tafadhali.
All right.
Asema piga, basi.
Sema vigezo na masharti kuzingatia.
Nichukue speaker niondoke.
Hisense haiwezi kuondoka.
Nichukue speaker yangu niondoke.
Kuna snitch wako huko.
Shabiki yangu anaongea.
Unatisha, wewe unatisha mwanangu, wewe mkali.
Wale ndio wale masicha wanazungumzia Motra the Future. By the way, sisi tuko na mchongo pia wa mamalishe hapa. February Omari lazima akufahamishe kitu gani ambacho kinahusika, kwa sababu njia ya kupiga michano mikali lazima matumbo pia yana kitu, au sio? Na wiki hii tuko pale pande za Temeke pale. Yeah.
Sasa huu ni msimu wa 5 wa Mama Lishe 2024. Kifupi ni kwamba pishi la chapati litarudiwa pale Mbagala Zakhem kama mlikuwa mjui, kwa sababu maombi yamekuwa mengi kweli kweli. Kwa hiyo Mama Lishe wote tunakutana mapema sana kuanzia saa 1 asubuhi, then shamra shamra za pishi la chapati zitaanza pale. Sasa uzuri ni kwamba mashindano haya hayako hivi hivi. Unaambiwa mshindi wa kwanza anapata zake kiwanja na shilingi 600,000, mshindi wa pili anapata zake kiwanja na shilingi 400,000, mshindi wa tatu anachukua 300,000 na mshindi wa 4 mpaka wa 10 wanapata shilingi 100,000 kila mmoja. Ushanielewa eh?
Yeah.
Lakini pia zawadi nyingine zitakuwa zinatolewa kwa sababu wadhamini wetu si haba kusema kweli. Mama Lishe 2024 imedhaminiwa na Airtel Money, Mwenda Pole Real Estate Company Limited, Kilimanjaro Institute of Technology and Management pamoja na Jordan Home Store, bila kuwasahau Veta na Eco Africa. Mama Lishe 2024, bila wewe hatutoboi.
E bana, vibe ni kubwa sana.
Snitch wako unajua kaniambiaje? Kasema nimeamua nimpange tu kwa sababu mwana amepambana sana.
Jamani.
Asante Hisense.
Mbona mmenionea hivyo? Bana, shout nyingi sana kwa wewe mwanetu ambaye umefika kipande hiki. Shout nyingi sana kwa wewe mwanetu ambaye umetusikiliza kuanzia saa 7 kamrigado. Mashafu mengi sana kwa mwanetu Abiudi au vipi, umeisikiza live kutoka pande za Tegeta 88.1. Shout mingi sana kwa washikaji zetu kutoka Iringa Tanzania 90.9 Motra. Babako si tukuache uendelee na shughuli zako.
Bana, imeisha hiyo.
Si ndio?
Yeah man.
Kibajaji chetu kinakurudisha uliko kaka. Nipe experience ya kupanda kibajaji kakaangu kutoka pande zako za Ubungo hadi tumefika zetu Tegeta.
Ni uhakika. Sijui kama mnajuaga namna ambavyo wasanii huaga wana hustle mnavyoitaga kwenye interview zenu kufika ili wawahi.
Ndio tunajua sasa.
Kwa hiyo leo nilikuwa na uhakika kwamba hata ningechelewa ingekuwa ni juu yenu. So nimefurahi sana, nimepata experience ya kibajaji. Hii ni experience nzuri, naomba isiishie hapa, iendelee na kwa wasanii wengine. Ni kitu kizuri pia.
Si ndio?
Madogo zetu kama hawa wanapambana, tunavyowapa moyo kama hivi kwa kuwapa zawadi kama hivi, wanazidi kuongeza juhudi na kufika level ambazo labda tulifika na labda zaidi pia. Si unajua? Big shout out kwenu Planet Bongo, big shout out kwako mwanangu na wanangu wote ambao wako Planet Bongo pale. Babako Motra the Future. Oi.
Support ambayo wataipata washikaji zetu ambao wamechana kwenye maskani 10 hii ya kwanza na nyingine zote 9 zilizobakia, kwa maana kwamba zinakamilisha maskani 10. Promotion ya ngoma ambayo mshikaji wetu aloshinda Hisense hapa ataipata, na wote ambao watapatikana kama washindi kwenye maskani 9 zilizobakia, basi mchongo mzima tutakuwa tunausimamia wenyewe EastAfricaRadio na East Africa TV, kwa sababu tuna TV. That means kwamba mshikaji wetu inabidi apate kichupa safi kutoka kwa mwanetu Dimula. Haya mambo yanazungumzika kama kujisikiliza kwenye sound nzuri baada ya kutoka kurekodi kwa Aznas pale, una Hisense unajisikiliza mwenyewe.
Haya, Hisense hiyo hapo.
Kama promotion ya Radio Planet Bongo ipo mwenyewe. Kama ni pale Master DJ Sama tunakuacha naye dakika 10 zilizobakia, huyu hapa mpo naye wenyewe. Sisi tukutane kesho, tutakuwa live kutoka Mikocheni Dar es Salaam. Kakaangu pia unataka kusema?
Bwana, speaking of kibajaji, ni watoe wasiwasi kote ambako tunaenda kwenye maskani zote zilizosalia. Hiki kibajaji chetu ni cha kwenu. Kwa hiyo kama alivyofanyiwa Motra the Future, wengine pia mtakuwa mnachukuliwa na kuletwa kama hivi au vipi bana eh? Kwa na nyinyi mtakuja kuchukuliwa kwenye maskani zenu bwana.
E bana, yeah. Yeah.
Good Face na mwenzako Double Rhymes.
Wasikilizaji pia hiki kibajaji cha kwetu ni cha kwenu. Kwa popote mtakapokiona kuna siku tutatoa lift. Dereva atakuwa rich.
Yeah, for sure. Noma.
Mimi nitakuwa konda. Watu kwa wanachukua hela.
Mimi nitakuwa nakusanya nauli zenu zile zote.
Lift. Lift tumesema tunatoa. Utakuwa unawapa maji ya Kilimanjaro.
Basi nitakuwa nawatangazia ruti.
Asante.
Bana noma sana. Tomorrow pia ni siku kuanzia time ya 7 kamili za mchana. Shout out sana kwako pia ambao umesikiliza Planet Bongo. The Party Master DJ Saba TZ anafuata. Pure Magic, that's my name. Local but pure.
Bana, shout pia kwa Shineida. Asija akashindwa kuniposti kakangu.
Ipo.
Christina Shusho amenifollow kaka. Fanya namna. Party Master DJ Sama huyo hapa, sema naye.
Yeah, all pepper. Babako up in this one. What up, what up, what up? Yeah, nianza kujua many star enzi ambao Instagram na 16K na ngoma kadhaa ziko mtaa music in pay, kila media kin play, zila hajatoa stay.